Kao.
Oh, baba kaa.
Haya, habari za asubuhi.
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hawa watu vipi, hujawaamsha mpaka sasa hivi?
Wamelala bado.
Hujawaamsha?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila siku mimi nalizungumza swala hili. Vipi? Kila siku mimi nalizungumza swala hili. Watoto mpaka saa hizi hawajaamka. Saa 2 hii na dakika 18. Mpaka temu hii watoto hujawaamsha. Tutarajia nini? Eh? Tutarajia nini? Mimi nilikuwa natafuta kitu gani wanangu? Kila siku napata malalamiko kwa mwalimu kwamba watoto wachelewa chuoni sababu ya kulala hii. Lakini mimi labda nikwambie kitu kimoja. Bwana Mtume hakuwahi kulala baada ya swala ya asubuhi na baada ya swala ya asiri. Kwa hiyo mimi na wewe tukisha swali swala ya asubuhi basi tusilale. Na hawa watoto wetu nao tuwafuatishe njia ile ile. Ona leo watoto wao washatoka msikitini, saizi wanalala mpaka temu saa 2, washakisahau chuo. Hivi si vizuri. Lazima tuwe tuna machunga mazuri kwa watoto wetu.
Sawa baba kaa, umekusikia.
Unisikia?
Nimekusikia.
Kwenye ulimwengu.
Twende kama jina lako.
Wengine nikiingia wanafikwa na mauti, wanatamani wawepo wafute dhambi zao. Na nyinyi mulobakia mujue thamani yangu, musije mukapotea kwenye wengine watu wazima wanatuta na kuhema, pumzi tena hawana,
Oh, karibu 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 karibu, salama alaikum salama salama.
Kwema.
Leo chakula zote za Ramadhani, ukitaka doriani, tetesi, maboga na boga kama kichwa changu, umeliona hii?
Naona muhogo tu leo huna.
Karibu.
Muhogo naona huna leo.
Leo muhogo sijapata, lakini kesho jioni muhogo utakuwa.
Eh. Haya, utosha jaja kamba.
Karibu karibu. Hii ni hapo fungu 10,000.
10,000.
Hapa fungu 6,000.
Subhanallah, la haula la quwata. Mtume wangu sie, tutafika hii jamani kweli.
Tutafika ndo mambo ya Ramadhani. Huu ndo mwezi wa kuchuma.
Ndo Ramadhani hii au?
Huu ndo mwezi wa kuchuma Ramadhani.
Eh.
Usipochuma mwezi huu upate kuchuma tena mwezi mwingine.
Karibu. Haya, na hii ndizi vipi?
Hii ndizi mbivu moja na kuuzia 6,000 kwa kila moja.
Makodinga huachi, juzi tu hapo umekuja kunusa 3,000 dole.
Sio hizi zile zilikuwa za hapa hapa, hizi zimesafiri zimetoka Tanga hizi.
Hapa jamani, Ramadhani kwa hivi tufanyani hayo.
Hizo zimekuja. Au sijali hiyo ndo lazima mwezi huu ndo mwezi wa kuchuma, tusipochuma mwezi huu tutachuma mwezi gani?
Mwezi wa kuchuma hamjambo mchume hivyo eti mambo mchume mema msichume hivyo kutuzuia vitu hali jamani, mtihani huu. Basi niuze japo hii.
Hii shilingi 3,000. Chana 3,000, chana 3,000.
3,000. Na hii mimi hainitoshi eti hii 3,000 chana moja.
Hakuna cha kutosha kwa mamangu, kinatosha mauti tu peke yake.
Basi nipunguzie nipate japo 3,000 japo hiyo ndizi.
Haya, asante.
Karibu kae.
Asante.
Vipi? Kwema lakini huko?
Kwema za hapa.
Mzuri.
Unanijua?
Sikujui.
Mie jirani yako nimeona bora nije kusalimie, maana kaa nyumba ya pili. Nimeona bora nije tufahamiane. Pia mie msusi nasuka, unaweza ukaja hapo nyumbani kama hauna chumvi, unaweza ukaja tukasaidiana, nami nikawa nakuja naomba kama hivyo tuwe majirani tuwe.
Hii mama yangu, kusema ukweli utanitaka muhali. Hii sipunguzi hata shilingi 50. 3,000 bei moja. Unataka nunua, hutaki nenda zako.
Makodinga unanifanyia hivyo kama mtu wa mbali, kila siku nakuja hapa hapa kununua, nipunguzie hii ndizi nichukue, si vizuri hivyo Ramadhani hii angalau upate nafasi, unapata sababu nawe kwa Mungu.
Hiyo bei nilouza hapa ile 3,000 basi nishapata sawabu. Kwa sababu hii ndizi imetoka Tanga. Hebu tazama, imevuka maji, imepita mkokotoni, imefika hapa. Eh? Hiyo ndo hali ilivyo.
Subhanallah.
Fanya uchukue hii ndizi nzuri, unakula na unakula vizuri na watoto.
Tatizo sikuchukua, tatizo mimi ndo ina hii 5,000. Ndio nilikuwa nataka ndizi hapa, angalau upate ndizi na shelisheli haya.
Hiyo mamangu haiwezekani kabisa. Najua wangu, lakini haiwezekani. Kwa sababu nitakapokuzia hivyo itakuwa ni sawa sawa na mvuta sigara, ananunua sigara anavuta, lakini faida yake haionekani, mwisho maradhi.
Alikwambia na shida ya jirani nani?
Hayo pale unaniambia, ila nimekuja tu kuja kukusalimu na tufahamiane.
Yaani nimesikia tu habari za hapa mtaani kama kuna wambea, kweli nimeamini. Kilichokutoa huko kwenu mpaka ukafika hapa kitu gani? Kama si umbea, unakuja kuchunguza maisha yangu alivyo eh? Mimi sitaki jirani. Na kusuka uje unisuke we, kichwa changu uje nikupe we. Mimi niache kwenda saluni kubwa kubwa, hani wangu anipeleke uje unisuke we. Jamani, dunia imeisha. Nataka unyanyue hivyo vikwato vyako utoke nje. Tena ukome kuja nyumbani kwangu.
Au unataka chukua kwa 3,000, hutaki hapa nimekusamehe. Watakuja wengine watanunua.
Kweli ndo Waislamu jamani. Haya basi sawa. Kwaheri.
Haya, karibu.
Haya.
Haya, asante. Lakini utakuja kunikumbuka na ujirani wangu. Mimi nimekuja tu kuja kukusalimia, tufahamiane. Unanifukuza?
Nikukumbuke wewe baba wa taifa. Hebu ondoka hapa, usijaze nzi.
Haya. Haya, naondoka mama.
Haya, mbio tena.
Haya, baki salama.
Na usije tena hapa kwangu. Ndo wachawi walokuwepo mtaani hawa. Leo. Sipati picha. Jamani, mtaa kumbe unaambea huu eh? Mtu anakuja kuchunguza maisha alivyo ya wenzi wao. Na nyie oleweni mpate maisha mazuri kama haya. Ushaniharibia siku.
Jamangu wewe, nisogezee.
Manjo. Bwana fanya mambo yoyote. Hapa utuweke turubani.
Sawa.
Mangi ajua vibaya.
Sawa bwana. Hamkorwa kwa hilo usijali.